Tutaruka mpaka Soma tuko bunge. Hawata tax hizo vitu zenye wanataka tax saa hizi. Ametarget wakulima this time round. The Finance Bill 2026, among the most draconian proposal ni kupiga tax katika every product yetu, horticulture, majani chai na kahawa, na iongeze ushuru na 5%. Mimi ndiye naitwa Gitonga Mukunji. Nasikianga Sifuna akisema mimi ndiye Sifuna. Mimi naitwa Gitonga Mukunji. Mimi ndio mbunge wa Embu pale Manyatta, pale Embu Town. Pia katika bunge mimi ndio chairman wa Young Members of Parliament, na pia mimi ndio the incoming governor Embu County in Jesus name. Mimi ndio nataka kufukuza huyu mama anasema yeye ndiye chairman wa UDA, tufukuze yeye kabisa, hata haionekana mahali. And Your Excellency, tuko hapa leo kukushikilia, kuomboleza na one of your foot soldiers, Bwana Kanini Kega. Na Bwana Kanini Kega, we have a long history with him. Embu is solidly behind Rigathi Gachagua. Na hiyo nasema without fear of any contradiction. Your Excellency, it's good I say and I tell these people ya kwamba kuna kitu inaitwa Finance Bill 2026 ambayo imetokea proposals juzi. And Your Excellency, yes, we are doing a lot of issues and speaking about everything. Lakini nimeona Kasongo amebadilisha tactic. Ameona akiguza vijana wanamnyorosha na wanamtembelea State House. Ameona akienda hivi hivi atapotea. Lakini ametarget wakulima this time round. The Finance Bill 2026, among the most draconian proposal ni kupiga tax katika every product yetu, horticulture, majani chai na kahawa, na iongeze ushuru na 5%. 5%. Hiyo ni kumaanisha, Your Excellency, we are getting into another level ya mkulima kufinyiliwa. Na mimi nataka kuuliza watu ya Nyeri, kwa sababu mko na wabunge huku ambao wakiambiwa waseme ng'we wanasema ng'we. Na mimi nataka kuwauliza kama mnataka ushuru hiyo ya 5%, mnataka kuongeza ushuru ya ukulima? Wangapi wamekataa hiyo maneno ya ukulima, ushuru, ushuru, ushuru imekataliwa? Kwa sababu we cannot tax people anymore. I wonder where this tax is going to. Kwa sababu Kasongo is using 7 billion kuhost president ambayo nchi yake iko broke. France is broke. Lakini unamtengenezea red carpet na unatumia 7 billion Kenya shillings. Mtu ambaye amekataliwa na wale watu ambao walicolonize. Ile program yote ambayo ilikuwa imepangwa imekataa. And Your Excellency, please, na mimi naomba hii timu yote, Sifuna and your team, Linda Mwananchi, your team, Your Excellency, we need to sit together and have a caucus ya members of parliament. Tutaruka mpaka Soma tuko bunge. Hawata tax hizo vitu zenye wanataka tax saa hizi. Amekuja tena akatarget mtumba. Ati anaita kitu inaitwa presumptive tax. Ameongeza 5% ya nguo za mwananchi wa kawaida. Sasa ile suti nimeona imevaliwa na rafiki yangu pale wa kutoka Gikomba, tena itakuwa imeongezeka bei. Sasa there is only way we could have accepted that tax if Kasongo had made it possible for people to have manufacturing of textile and clothes here in Kenya. Miaka imeisha 4, hujafanya hiyo. Wachana na mtumba, tuendelee kuvaa kwa sababu hiyo ndio kitu tunavaa kama sisi wananchi wa kawaida. And ya mwisho, Your Excellency, sisi tunataka kukuambia wewe ndio utaongea on our behalf hii upande wa mlima. Tunataka uongee na hawa wote akina Sifuna, na pole sana Osotsi rafiki yangu, niliona vile ile video ilienda, lakini wakikuguza wajue hata ule Mungu anakutayarishia njia.
Mimi walinishika wakaniita terrorist, wakanipeleka Kahawa, nikawashinda kesi. Hata hii uchaguzi inakuja, tutawashinda in the name of Jesus. Asante sana, Mungu awabariki.